Hello, vipi mwanafamilia KakaJayOnline? Natumai uko vizuri, wiki yako iko poa na unaendelea na kufanya mishe zako kama kawaida. Sasa kumbuka, hii ndio sehemu pekee unapata habari kuhusu wasanii wa kwako na pia matukio yanayotokea. Hii ndio sehemu pekee unayapata kiukweli kabisa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kunicheki, hakikisha kwamba una subscribe na like na share, utakuwa umefanya kitu cha ajabu sana. So nataka nikufahamishe kitu ambacho unakijua unapozungumzia wasanii wakali hapa nchini Kenya ambao wanafanya collab na zinakwenda kwa kasi sana. Huwezi kosa kumtaja Mejja. Mejja ni miongoni mwa wasanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa na pia comeback yake inakuwa ni vizuri sana. Huyu ni msanii mkongwe na bado kwa sasa ameshikilia top sana, yani msanii ambaye hajaenda chini katika muziki wake. Na huyu jamaa aliweza kutoa ngoma hivi karibuni inajulikana kama Tabia za Wakenya, na hii ngoma ilikuwa inamzungumzia na inazungumzia vitu kadha wa kadha ambazo Wakenya waga wanazifanya, na hii video iliweza kufanya vizuri ila haikuweza kuingia kwenye trending hata nambari moja, na hiki ni kitu ambacho kilimweza kumkwaza sana msanii Mejja na kuweza kujiuliza a lot of questions, kipi kinaendelea, mbona inakuwa hivi, nimefanya kazi nzuri lakini haijaweza kuingia kwenye trending hapa Kenya. Na aliweza kusema kwamba anamshukuru Mungu, kama ameamua ikuwe hivyo hana la kubishana, ila atazidi kufanya muziki mzuri na kuamini Mungu kwamba kazi yake anaifanya vizuri na kile ambacho anakifanya anakielewa kabisa. Sasa wiki hii hii ngoma imeweza kuingia kwenye trending. Ni kitu ambacho watu wameweza kushangaa sana, na ambacho Mejja amekifanya ni kwamba pale kwenye Instagram ya kwake alienda akaachia screenshot kionyesha hiyo video ambayo imeweza kufikisha viewers milioni 1 kwa wiki moja. Hii ni ajabu sana kwa msanii kama huyu. Alright, na pia mnakumbuka kwamba huyu si msanii mchache, ni msanii ambaye anafanya muziki vizuri. Sasa ambacho aliweza kufuatanisha after kuweka hii screenshot ni kusema kwamba shukran wagenge, bila nyinyi na Mungu siko, I'm humbled. So wanasema kwamba bila mashabiki wa kwake hayupo, yani anamshukuru Mungu sana kwa ile support watu wameweza kumuonyesha na kuonyeshana kwamba yeye bado ni msanii mkubwa na pia yeye ni msanii ambaye afaa kupewa heshima ambayo inafaa. Sasa watu waliweza kuja kwenye comment section wakaweza kujiachia vitu mingi sana na kuweza kumwambia kwamba haya, kuna mwingine alikuwa anasema aha, keep us entertaining, unaitwa Lexi. Yeye ni mtu ambaye anamfuatilia sana, right? Aha, watu walienda kujiachia vitu vingi sana. Yaani emoji ambazo unaziona hapa ni za fire. Yaani watu wanasema kwamba kitu ambacho wanakifanya ni kitu kikubwa. Kuna mwingine anajiita Lydia anasema wow, congrats. Yaani namwambia kwamba Mejja anafanya kazi nzuri. Kuna mwingine anajulikana kama DJ Sadiq. Huyu ni DJ ambaye anatokea hapa nchini Kenya, ambaye anafanya gospel, lakini pia yeye alianza kuenda pale na kuweza kucomment na kusema kwamba Okonkwo, yani kumpia big up kwa kile ambacho anakifanya. Watu wengi waliweza kuja na kumwambia kwamba anachokifanya ni kitu kikubwa, kwa hivyo azidi kufanya muziki mzuri. Sijui kwa kuna ichukuliaje, Mejja anafaa kuwa kwenye trending, Mejja anafaa kuwa kwenye zile list kali za wasanii bora. Wewe niambie, nenda pale kwenye comment section alafu utaweza kuachia ujumbe wako, niambie wewe unaoneleaje, ni positive sana msanii kama wewe kuwa kwenye trending, right?